إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين. عباد الله، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أولا، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله، فهي وصية الله في الأولين والآخرين. قال الله تعالى: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله وإن تكفروا فإن لله ما في السماوات وما في الأرض وكان الله غنيا حميدا. كما روى ابن ماجه في سننه من حديث عبد الله بن عمر رضي الله عنهما قال: جاء رجل من الأنصار فسلم على النبي صلى الله عليه وسلم ثم قال: يا رسول الله، أي المؤمنين أفضل؟ فقال عليه الصلاة والسلام: أحسنهم خلقا. فقال: فأي المؤمنين أكيس؟ فقال عليه الصلاة والسلام: أكثرهم للموت ذكرى وأحسنهم لما بعده استعدادا أولئك الأكياس. Tukisimulia hii hadithi ambayo tumeisoma, ukifungua Sunan ya Ibn Majah utaipata hii hadithi. Hadithi tuliyoisoma ni hadithi ya Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma, maarufu kama ni Ibn Umar. Asimulia huyu sahaba asema kuna siku alikuja mtu kutoka Ansar. Ansar ni watu wa Madina. Akaja kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akamsalimia, fasallama alayhi. Huyu mtu kutoka Ansar, watu wa Madina, yuaja kwa Mtume akamsalimia, kisha akaanza kumuuliza maswali. Akamuuliza maswali mawili, akamwambia: ya Rasulullah, ayul mu'minina afdal, katika hawa waumini ni nani bora? Mtume akamwambia ahsanuhum khuluqa, ni yule mwenye tabia nzuri. Kwa hivyo mu'min bora ni yule ambaye atajipamba na tabia nzuri. Ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam asifika, ambiwa wewe uko juu ya tabia nzuri, wa innaka la ala khuluqin adhim, wewe Mtume uko juu ya tabia nzuri.
Ndio maana ukiwa na tabia nzuri kila mtu atakupenda. Utaishi na amani katika huu ulimwengu ukijipamba na tabia nzuri. Kila mmoja atakupenda. Na Mtume mwenyewe asema, innama bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaq, mimi nimetumilizwa ili nikamilishe tabia nzuri. Nimetumilizwa ili nikamilishe tabia nzuri. Sasa mu'min bora ni yule ambaye atajipamba na tabia nzuri. Kisha akamwambia fa ayyul mu'minina akyas. Haya, mu'min bora tushamjua. Sasa mu'min yupi ambaye ni mwenye akili? Yule mtu ambaye mwenye akili ni yupi? Nipe habari Mtume. Mtume akamwambia alayhi salatu wassalam, aktharuhum lilmauti dhikra wa ahsanuhum lima ba'dahu isti'dadan ulaika alakyas. Mwenye akili ni yule ambaye atakithirisha kuyakumbuka mauti. Mauti yatakuwa mbele ya macho yake. Huyu mtu wa aina hii, huyu mtu ana akili, kwa sababu akifanya madhambi atakuwa ni mtu wa haraka kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Zile ibada atazifanya kama vile Allah iwamuona. Al-ihsan an ta'budu Allah ka'annaka tarah fa in lam takun tarahu fa innahu yarak. Utafanya zile ibada kama vile Allah yuwakuona. Sasa mwenye akili ni yule ambaye atakithirisha mauti kila wakati. Kisha isitoshe, wa ahsanuhum lima ba'dahu isti'dadan, kisha atajiandaa na hii mauti. Baada ya kuiweka mauti kwenye mbele ya macho yake, atajiandaa na hii mauti, kwa sababu kila mmoja wetu ataondoka hapa ulimwenguni. Kila mmoja wetu, hakuna atakayebakia. Wewe ishi miaka utakayoishi, lakini ujue kuna siku utaondoka katika huu ulimwengu, utaiacha hii dunia. Kunao siku. Uwe na siha, uwe na afya na siha, uwe mgonjwa, uwe utakayekuwa, lakini ujue kuna siku utaondoka hapa ulimwenguni. Sasa mwenye akili kama vile alivyotueleza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni yule ambaye atayakumbuka mauti, kisha atajiandaa na hii siku ya mwisho ya kuondoka duniani. Huyu mtu atakuwa ni mwenye akili sana. Katika aya Mtume asema, katika aya Allah asema katika Quran fi surati al-Jum'a, qul innal mauta alladhi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum thumma turadduna ila alimil ghaibi wash-shahada fayunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Fi surati al-Jum'a Allah iwasema haya mauti ambayo nyinyi mwayakimbia. Leo mtu hataki kusikia mauti. Sasa haya mauti ambayo nyinyi mwayakimbia, lakini mujue kuna siku yatawakuta. Mulaqikum, haya mauti munayoyakimbia, lakini mtakuja kukutana na mauti, utake usitake. Kisha mtaregeshwa kwa Allah, kila mmoja wenu atalipwa na zile amali ambazo alikuwa akizifanya. Sasa yatakiwa sisi Waislamu kila wakati tuyakumbuke haya mauti, si mdogo, si mkubwa, si mgonjwa, si mwenye afya, kwa sababu tukiyakumbuka kila wakati tutarejea kwa Allah. Tukiteleza kidogo tutakuwa haraka kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala.
Miongoni mwa alama za Kiyama ni mauti ya ghafla. Min alamati saa almautu yati baghta. Miongoni mwa alama za Kiyama ni mauti kuja ghafla. Na leo mauti ya ghafla yamekithiri. Wangapi tulikuwa tuko nao na afya zao, lakini wapigiwa simu ama wajulishwa, waambiwa mtu fulani ameondoka. Ukaanza kupigwa na butwa, nilikuwa naye, nilikuwa naye na afya yake, nikazungumza naye, tukakaa chini tukazungumza, lakini wapewa habari, waambiwa ameondoka duniani. Mshtuko. Sasa hii ni miongoni mwa alama za Kiyama. Hii dunia isitughurishe tukaghafilika tukayasahau mauti, kwa sababu leo tumeghafilika na dunia, ulimwengu umetughafilisha, tumekosa kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, tukaghafilika na ulimwengu, mara mauti inakuja ghafla. Sasa yatakiwa kila wakati tuyakumbuke haya mauti, kwa sababu mauti yakija hucheleweshewi ajali yako. Huwezi kumwambia malakul maut, mimi siko tayari. Hiyo kitu haiwezekani. Mauti yakifika ni wewe kuondoka duniani. Huwezi kusema basi niregeshe duniani, nifanye a'mal, nimewacha matendo, nimewacha mema, nataka kuyafanya. Huu ni mlango utakuwa umefungwa. Allah asema katika Quran, hatta idha jaa ahadahumul mautu qala rabbi irji'un la'alli a'malu salihan fima tarakt kalla innaha kalimatun huwa qailuha wa min waraihim barzakhun ila yaumi yub'athun. Ndo mmoja akijiliwa na mauti anamwambia malakul mauti, niregeshe duniani nipate kufanya mema, lakini ambiwa kalla, ni jambo ambalo haliwezekani, la mahala. Katika aya nyingine Allah asema wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut fayaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qaribin fa asaddaqa wa akun minas salihin walan yuakhkhira Allahu nafsan idha jaa ajaluha wallahu khabirun bima ta'malun. Allah ahimiza kwenye Quran, wa anfiqu, watu watoe zile mali ambazo tumewaruzuku, zile mali ambazo tumewaruzuku, wa anfiqu, kabla mmoja wenu hajafikiwa na mauti, kwa sababu fayaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qarib, niregeshe duniani muda kidogo ili nipate kutoa sadaka mimi. Hizi mali sasa hazina tena kazi, mauti ishafika, na niwe miongoni mwa watu wema. Lakini waambiwa walan yuakhira Allahu nafsan idha jaa ajaluha, khalas, mlango shafungwa. Allah hawezi kukuchelewesha akakwambia haya basi twakupa muda, toa sadaka, fanya mema, rudi kwa Allah, jambo ambalo haliwezekani. Sasa yatakiwa kila mmoja wetu turudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala kabla ya mauti hayajatufikia, yakaja mauti ya ghafla tukajuta. Hapa majuto hayafai. Hapa mlango wa tauba unakuwa umefungwa, hakuna tauba. Lakini madamu sahihi tunavuta pumzi ya Allah, mlango wa tauba uko wazi. Madhambi ambayo twayafanya tukarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, Allah atatusamehe. Innama tawbatu ala Allah lilladhina ya'maluna as-su'a bijahalatin thumma yatubuna min qarib faulaika yatubu Allahu alayhim wa kana Allahu aliman hakim.
Mlango wa tauba sahihi uko wazi, lakini usisubiri mauti ya ghafla yashakuja, we ukajidanganya uko na siha, ukajidanganya bado kijana, utaishi miaka milele hapa. Mauti ya ghafla yakaja, ukajuta. Makafiri wakitolewa zile roho zao wanapata shida sana, wanaumia, wanajipigapiga mili yao, uso zao na mili yao wanajipiga, mauti yakiwafikia. Allah asema katika Quran, walau tara idh yatawaffa alladhina kafaru yadribuna wujuhahum wa adbarahum wadhuqu adhab alhariq. Walau tara idh yatawaffa alladhina kafaru almalaika yadribuna wujuhahum wa adbarahum wadhuqu adhab alhariq. Mtume ambiwa, hemu angalie wale makafiri ambao malaika wakija kuwatoa roho, yadribuna wujuhahum wa adbar, wanaanza kujipigapiga mili yao, nyuso kwa nyuma, kila mahali. Kisha waambiwa, wanapewa bishara na malaika, wanaambiwa dhuqu adhab alhariq, onjeni adhabu yenye kuumiza, yenye kuchoma. Sasa ipo haja ya sisi kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala kabla ya mauti hayajatufikia. Ndo kisa ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam wakati wa uhai wake wa mwisho kuondoka duniani, ilikuwa ni mshtuko mkubwa kwa Waislamu. Mtume alikufa Madina. Mtume kufa Madina, Abu Bakar radhiallahu anhu alikuwa hayuko Madina, alikuwa yuko nje ya Madina. Kupata habari ya kuwa mtume amekufa, akarudi zake Madina. Mshtuko mkubwa, akarudi zake Madina. Kurudi Madina, yuingia chumba cha mtume, amefinikwa mtume hivi alayhi salatu wassalam. Akaingia kwenye chumba ambacho ameweka mtume, akamfungua kwenye uso wake, akamshumu kwenye bapa lake la uso, akamshika mtume akamwambia, tibta hayyan wa mayitan ya Rasulullah, mtume wewe wapendeza ukiwa hai na ukiwa maiti, we ni mzuri sana mtume. Ukiwa hai ulikuwa mzuri na sahihi ni mayit wewe, lakini uko mzuri. Tibta hayyan wa mayitan ya Rasulullah. Mtume amekufa. Baada ya kumbusu mtume kwenye bapa lake la uso, yuamweka. Umar radhiallahu anhu kusikia habari ya kifo cha mtume, atoka na upanga Madina kwa kushtuka mpaka akabadilika, akawa akili si zake. Akasema, nitakayemsikia yuwasema kuwa mtume amekufa nitamkatakata. Ameshika upanga, nitakayemsikia yuwatamka ya kuwa mtume amekufa mimi nitamkatakata, sitaki kusikia. Kwa sababu walikuwa wamempenda mtume sana. Wewe ukiondokewa na mtu ambaye wampenda unabadilika, labda mara nyingine unashikwa na wazimu, akili zinakuwa si zako, waweza kujiropokea maneno, hali yako ikabadilika. Sasa Umar yuwabadilika, akili zikawa si zake. Nitakayemsikia kutamka maneno haya mimi nitamkatakata nimmalize. Abu Bakar radhiallahu anhu akaamini kwa mtume amekufa, akatoka nje akamtuliza Umar, akamtuliza Umar, akasimama katika mji wa Madina kuanza kuwatolea khutba watu. Asema katika khutba yake Abu Bakar radhiallahu anhu, asema man kana ya'budu Muhammadan fa inna Muhammadan qad mat wa man kana ya'budu Allah fa inna Allaha hayyun la yamut. Allahu akbar.
Kisha akasoma aya, innaka mayitun wa innahum mayitun thumma innakum yawma alqiyamati inda rabbikum takhtasimun. Asoma aya nyingine, awambia watu, wama Muhammadun illa rasul qad khalat min qablihi rusul afa in mata au qutila inqalabtum ala aqabikum waman yanqalib ala aqibaihi falan yadhurra Allaha shay'a wa sayajzi Allahu shakirin. Hii ndo khutba ambaye ametoa Abu Bakar kwa watu baada ya kufa Mtume. Asema yule ambaye alikuwa akimwabudu Muhammad, basi Muhammad ashakufa, Muhammad ashakufa. Lakini yule ambaye alikuwa akimwabudu Allah, Allah yuko hai, hafi. Akasoma aya, wewe Mtume Muhammad, wewe innaka mayitun, wewe utakufa na watu wote wataondoka katika huu ulimwengu, kisha mtaenda kukutana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Akasoma aya nyingine asema, wama Muhammadun illa rasul, Muhammad hakuwa isipokuwa ni mtume. Sasa akifa ama akauawa, kila mmoja atakuwa kafiri, arudi nyuma, aiache hii dini. Basi yule ambaye atauacha Uislamu baada ya kufa mtume, falan yadhurra Allaha shay'a, hawezi kumdhuru Allah na kitu chochote. Sisi ndo tunaihitaji Uislamu, Uislamu haituhitaji sisi. Sisi ndo twataka tuje tuswali, lakini swala iko pale pale. Wewe ukija kuswali usije, swala itaendelea ila qiyam saa. Sasa sisi ndo twaihitaji hii dini, sisi ndo twaihitaji hii swala, lakini tukawa makafiri, Uislamu utabakia kuwa vile vile, swala itabakia vile vile. Ndio maana Abu Bakar radhiallahu anhu awasomea watu katika khutba, awambia Mtume ashakufa, nyinyi ndio mtakuwa makafiri sasa. Basi atakaye kuwa kafiri falan yadhurra Allah shay'a, hawezi kumdhuru Allah na kitu chochote. Sasa ibadallah, yatakiwa tuyakumbuke haya mauti, yatakiwa tujiandae na hii mauti, kwa sababu mauti yatatufikia siku yoyote. Aqulu ma sami'tum wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiru innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.